Habari mmeshakubali. Kwa hiyo ina maana sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unapokuwa bingwa tajiri wa makombe yote hayo, hutaki kuzungumza sana. Kwa hiyo mimi hapa nawakaribisha, nakaribisha maswali.
Mara 30. Yes.
Yaani ukishakuwa bingwa mara 30, huruhusiwi kuzungumza sana, nakaribisha maswali. Mwenye swali aniulize. Unakuwa bingwa mara 30.
Unatamani paredi leo lianzie wapi? Maana kipindi kile lilianzia Airport kama sikosei. Safari hii linaanzia wapi?
Nini?
Paredi lenu la ubingwa.
Paredi. Kwa sababu kuna mechi tatu za mwisho na hii nawapa kodi kwa sababu mimi ndo ni mwanachama wa Yanga, kila siku nipo pale makao makuu ya klabu. Kuna vitu vingi tunavijadili ile vile vikao vya matawi. Nataka niwaambie paredi, michezo mitatu ya Yanga yote yote ni ya nyumbani, si ndivyo? Ile ya mwishoni. Kwa hiyo kuna mchezo mmoja tunaomba kwenye bodi ya ligi tukafanyaje? Tukatole, yani tunatoka nalo Mwanza. Kama sio Mwanza basi kwa Makonde. Umeshanielewa? Tunaweza tukaenda kule kwa Makonde, popote pale unaweza tukalichukua.
Kwa kumalizia.
Namalizia kwamba hivi Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030.
Mara 30.
Yanga ni bingwa back to back mara 30 na mara tatu mfululizo, mara 30 mfululizo. Hakuna watu wa kutufunga.
Mondi had a lot of reactions kwa sababu ile ni goal. Asipokuwa mkali, hivi vitu vikiendelea, mpira wetu unakuwa declined, unakuwa unapotea na nili thamani yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitakiwi. Tumenyang'anywa, lakini bado sisi tupo kileleni, bado sisi kombe tunalichukua. Huwezi kusema there is no anything can make us to don't take the trophy.
Hatua ya Gamondi siku ya leo, mashabiki wa Kagera walikuwa wakisema kwamba apewe kadi, apewe kadi. Hiyo ulikuwa unaliona kabisa ni sahihi?
Sio kupewa, yani mimi eti Gamondi kwa haya apewe kadi kwa sababu anatetea haki. Always ukiwa unatetea haki lazima kuna watu ambao hawatopenda, sio wote watapenda. Alikuwa anatetea haki ya goli letu, kwa nini tunyimwe goli? Why? Kwa sababu ni goli halali linaonekana, kwa nini mtunyime? Kwa nini ni kila siku ni Yanga, ni Yanga tu, ni Yanga always? Kwa nini sio timu zingine zinadhulumiwa? Kwa nini sio timu zingine zikifanyiwa rafu lakini zinafanyiwa rafu haziachwi? Sisi tukifanyiwa rafu wachezaji mpaka wakatike miguu ndo utaona refa ametoa kibendera chake amenyosha kwa mtu. So what for? What are we taking the football of Tanzania? What are we taking NBC Premier League? So what I can say, mimi nimefurahi kwa kiwango changu kwa sababu tumeacquire 3 points, hatukuhitaji kitu kingine zaidi ya hicho.
Ila mnaambia kwamba kawaida yenu ni kulilia magoli, maana hata nyuma hapo kuna goli la Aziz Ki mlikuwa mkililia na leo tena mlikuwa mkililia la Gwede.
Kwa sababu wanatufanyia vitu ambavyo vinajirudia, ni scenarios ambazo zinajirudia. So there is no any way unaweza ukasema tutakosa kuongea, tutaongea mpaka wasikie. Kama sasa hivi ambavyo at least marefa wanajitahidi kwenye 100% naweza nikawapa 10% wanajitahidi kidogo.
10. Kwa nini 10 kwenye 100?
Kwa sababu they are doing nonsense like today which they were doing there. It was a lot of nonsense wanaacha. Lakini sisi a great team should show up. Sisi Young Africans kama great team, we have shown up and we have come with the results.
Kawaida ya timu kama nyinyi kubwa mnaziweka kama vile mnapenda kununua marefari, na ndio maana leo wanasema kwamba refa leo amekuwa mgumu kwenu sana. Hivi ni kweli kwamba mna kawaida kununua marefari?
Sisi Young Africans tutoe, labda wao waga wananunua. As we don't do, we don't sisi we don't do it.
Yanga hawafanyi hivyo.
We don't do it. Sema timu nyingine zinafanya, lakini sio sisi. So unaona vitu vilivyokuwa vinaendelea pale. Sisi hatufanyagi nonsense kama zile.
Kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wenu, na mpaka mnaingia kipindi cha pili hatimaye dakika za mwanzoni bado ilikuwa ni hali ngumu hadi alipoingizwa Mudathir Yahya. Basi hivi mlikuwa mna matarajio yote kupata goli?
Sijaona ugumu wowote for sure. What I've seen, nimeona mpira mzuri, tumepata matokeo. Kwa hiyo sijaona mpira mgumu kwa kweli. Sijaona.
Kwa hiyo Kagera ni wa kawaida kwenu sana, mpaka ugumu hawajawapa.
It's normal, it's normal like drinking water.
Haya, mmetoka kwa Kagera mmeenda kwa wadogo zake Mtibwa Sugar.
Wadogo zake Mtibwa Sugar.
Mmejiandaaje? Wadogo zao, maana wote ni walimamiwa, mnaenda kwa Mtibwa.
Waache waje tupambane nao.
Kwa hiyo hamna hofu yoyote.
Hatuna hofu kwa sababu unfortunately enough Pacome amesharudi na still anaonyesha kiwango kama alikuwa hayuko majeraha.
Hamna kwa babaishi.
Kwa hiyo sasa tutawaoffend ipasavyo. Kwa hiyo huwezi kuniambia ni nani. Na Romalisa unfortunately atakuwepo upande wa huku. Upande wa huku kulia nani wa kushoto sijui wa kulia, mimi sijui. Atakuwepo. Kwa hiyo kikosi kitakuwa kimekamilika.
Kikubwa kwa nimehitajika kwa sasa hivi ni mechi mbili ama tatu tu ili kutangaza ubingwa. Na ndio kama hivyo wanavyosema kwani Mtibwa Sugar hamna hofu yake yoyote ile. Kwa hizo mechi ambazo zimeweza kusalia, mmejiandaje nazo kuzikabili?
Tumejiandaa kukabiliana nazo kama wakubwa, kama tunaenda na respect, tunawaheshimu kila timu ambayo imepata nafasi ya kuchuana kwenye NBC, lazima tuiheshimu. Hatuwezi kwenda na mcheke mcheke.
Kwa kumalizia, mtani kesho ndakutana na Azam.
Lolote liwakute. Mimi si mtani ndo nani alafu?
Simba.
Mnyama.
Simjui.